Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo tunakwenda kujifunza neno la Mungu ambalo nimelipa kichwa kufichua siri za rohoni. Kichwa cha somo cha leo nimeliita kufichua siri za rohoni. Kama una daftari na kalamu, andika siri, kufichua siri za rohoni. Lakini pia kitabu kitakachotuongoza ama kitakachotufungulia ni kitabu cha Danieli. Naomba katibu na maiki karibu, utanisaidia kusoma Danieli sura ile ya kwanza, ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 22. Kitabu cha Danieli sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 22 unaweza kusoma.
Katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakalidayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nijue tafasiri yake. Mstari wa 4, ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, E mfalme, uishi milele. Utuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakayokuonyesha tafasiri yake. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka, msiponijulisha ile ndoto na tafasiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa njaa. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafasiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafasiri yake. Mstari wa 7, wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme, na utuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamuonyesha tafasiri yake. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka. Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepata kusema maneno ya uongo na maneno ya uovu mbele yangu hata zamani zitakapobadilika. Basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafasiri yake. Mstari wa 10, Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo. Ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hili ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Basi kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Mstari wa 13, basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe.
Angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zinaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamfunulia siri Yusufu, na ni kwa sababu Yusufu alionekana mbele za Mungu ni mtoto aliyechaguliwa na Mungu, lakini pia ni mtoto aliyejaa maadili ya kimungu, mwana mnyenyekevu aliye Alipendwa na kukubalika na baba yake, kwa sababu hakukubaliana na matendo maovu ya ndugu zake. Kila walipofanya matendo mabaya, Yusufu alikuja kumwelezea baba yake, na kwa sababu hiyo baba yake Yakobo akampenda sana Yusufu. Na baada ya kuonekana anapendwa Yusufu na baba yake, ndugu zake wakamkasirikia kwa sababu alipendwa na baba yake kuliko wao. Lakini wakiwa katika hali hiyo, Yusufu siku moja akaota ndoto, na alipoota ndoto akiwa amekaa na baba yake na ndugu zake wote, akawaambia, sikilizeni, maana mimi nimeota ndoto. Mimi na ninyi wote tulitoka tukaenda kukata majani na kula kwenye majani, tulipokata yale manyasi tukafunga miganda, lakini tazama, mganda wangu ukatoka ukasimama katikati, na miganda yenu ikaja ikauzunguka mganda wangu, ikainama ikasujudia ule mganda. Ndugu zake wakamkasirikia, wakasema, mjinga wewe, maana yake sisi tutakuja kukusujudia wewe na kukutumikia wewe. Lakini baada ya hapo Yusufu akaota ndoto nyingine ya pili, akawaambia tena ndugu zake, akasema, tazama, nimeota tena ndoto nyingine, jua, mwezi na nyota vyote vinaniinamia. Baba yake mzee Yakobo akashtuka, akasema, wewe ndoto gani hii unaotuelezea hapa? Manake mimi, mama yako na ndugu zako wote tutakuja kukusujudia wewe hata nchi na kukutumikia wewe. Biblia inasema ndugu zake wakamuhusudu, lakini baba yake akalitunza lile neno, akalihifadhi. Ni kwa sababu alielewa Yakobo nini maana ya ndoto. Kupitia ndoto zile za Yusufu, Mungu alimfunulia Yusufu kwenye maisha yake ya kwamba yeye ni nani na atakuwa nani na anatakiwa aishi vipi ili aweze kuziishi ndoto zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siri zile ambazo ziko katika ulimwengu wa roho, siri hizi zilikuwa rohoni. Maanake maisha haya ya Yusufu yalikuwa rohoni, Mungu aliyajua. Maanake maisha haya Yusufu tangu anazaliwa kutoka katika tumbo la mama yake, mbingu zilikuwa zimeshamwandikia yeye atakuwa ni mtu wa namna gani. Lakini wakati huo Yusufu yeye kama yeye alikuwa hajui kwamba yeye ni nani. Alijijua tu kama mchunga kondoo, lakini pia alijijua kama mtu ambaye anachukua taarifa mbaya za ndugu zake na kumpelekea baba yake. Lakini pia na baba yake yamkini alitambua kwamba Yusufu huyu yamkini kipawa chake atakuwa ni mpelelezi. Hakujua habari za ulimwengu wa roho, hakujua siri ambazo Mungu ameziweka za rohoni ya kwamba mtu huyu ni nani. Sasa umri ulipofika ambapo Mungu aliamua sasa kumfunulia Yusufu siri ili ajue, kutokana Mungu aliona vita ambazo zitakuja mbele yake Yusufu na njia ambayo anaenda kuipitia ni ngumu. Kwa hiyo ilibidi amfunulie siri hii ili wakati anapita kwenye haya magumu Yusufu asivunjike moyo. Kuna wakati kabla ya kuwaza tatizo lako unatakiwa kuwaza kwa nini ninapita hapa. Unatakiwa kuwaza kwa nini Mungu ameruhusu hii. Unajua kuna mambo mengine Mungu anayaruhusu ni kwa sababu mbele yako kuna kitu, lakini pia ni kwa sababu wewe ni nani, umebeba nini. Ndiyo maana unapita hapo unapopita, ndiyo maana unaona haya unayoyaona. Yusufu akafunuliwa siri, na siri yenyewe inafunuliwa kwa njia ya ndoto. Maana Mungu alisema atazungumza na sisi wakati ambapo tumelala katika usiku wa manane, katika ndoto na katika usingizi mzito. Ndivyo Mungu alivyosema na Yusufu, ndivyo Mungu alivyosema na watumishi wengi kwenye Biblia, wakati wa ndoto, wakati wa maono, Mungu anajifunua kwa namna hiyo. Sasa watu hawajui Mungu Anasema nini kwenye maisha yao? Ni lazima ujue Mungu anazungumza nini kwenye maisha yako, lakini pia wewe ni nani? Yusufu aliyajua haya alipokuwa na umri wa miaka 17. Mungu akamfunulia. Wewe una miaka mingapi? Unajua kusudi lako? Umewahi kujiuliza kwa nini unapita hapo? Umewahi kujiuliza kwa nini hayo matukio yanayokuja, kwa nini yaje kwako na yasiende kwa mwingine? Kwa nini usiulize Mungu, hivi mimi nipo duniani kwa kusudi gani? Au nipo Ebeneza kwa kusudi gani? Lazima uwe mtu wa utafiti, kama ilivyokuwa kwa Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa anawaza, anatafakari, hivi nini itakuwa baada ya ufalme wangu, ama nini kitatokea hapo mbele wakati wa ufalme wangu? Lakini kwa sababu ya binadamu asingeweza kupata majibu mpaka Mungu alipoamua kumfunulia. Maanake Mungu wetu ni Mungu anayefichua siri. Ni Mungu ambaye anayatoa na kuyaweka wazi mambo yaliyofichika, mambo ya rohoni. Mungu wetu anafunua siri. Anafunua. Anasubiri wewe tu uwaze, umuulize. Unapowaza katika roho unakuwa unahoji. Manake unawaza mwilini kimya kimya, lakini katika roho unazungumza na Mungu anasikia. Na wakati mwingine hata shetani amekuwa akizitafuta siri zetu katika ulimwengu wa roho. Ndio maana wakati mwingine unaweza kuona umezaa mtoto, lakini mtoto huyo ana vita sana. Wewe haujajua kwa nini mtoto wako ana vita, lakini Mungu anajua kwa nini mtoto wako ana vita. Maana yake adui alishasikia neno lililotamkwa na Mungu katika ulimwengu wa roho juu ya mtoto wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ambaye anajua kwa nini mtoto wako anapitia hayo, wewe unatakiwa uulize, kwa nini mtoto wangu anapitia haya? Kwa nini yanatokea haya? Yusufu baada ya ndoto zake na kuelezea ndugu zake, siku moja mzee Yakobo anamwambia hivi, Yusufu, nenda kwa ndugu zako kawaangalie kwamba wako katika hali gani. Yusufu anaenda, anafika Dothani, anawatafuta ndugu zake hawaoni. Anakutana na mtu ambaye anazubaazubaa pale. Yule mtu anamwambia, unatafuta nini hapa? Anamwambia, ninawatafuta ndugu zangu, maana walikuwa hapo wakichunga kondoo wa baba. Akawaambia, nimewasikia wanahama wanaelekea sehemu fulani. Yusufu ikabidi aende kule waliko, lakini kabla hajafika ndugu zake wamepumzika mahali, wanamuona Yusufu anatokezea mbali anakuja. Wanasema, ehe, yule bwana ndoto anakuja. Sasa na tumwangamize tuone ndoto zake zitakuwaje. Nikwambie mpendwa, usifikiri unashambuliwa hauna kitu ulichobeba. Walishaona maadui ulichobeba, ndio maana nasema tumwangamize tuone hatima yake itakuwaje. Tumwangamize tuone ndoto zake zitakuwaje. Wakaunda kikao, wakakaa kwenye kikao, wanaanza kujadili namna ya kumwangamiza Yusufu ili wamuondoe kwenye hatima yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yusufu anafika kwa ndugu zake, yeye anawaona, anawafurahia ndugu zake ndani walishawaka moto, hasira ya shetani ishawapamba ili kuzima kusudi la Mungu ndani ya Yusufu. Wanamkamata, wanasema tunamchinja, tumwangamize kabisa, maana ndoto zake tuzione zitafikia wapi. Lakini Rubeni kaka yake mkubwa anasema, jamani, tusimwangamize wala damu yake tusimwage, maana yeye ni ndugu yetu na ni damu yetu. Ni heri tumchukue na tumtupe katikati ya shimo, katikati ya haya mabirika. Wakasema ni kweli, lakini lengo la Rubeni ilikuwa ni baadaye arudi amchomoe mdogo wake kwenye lile shimo. Na baada ya hapo Rubeni akaondoka, akawaacha wanamdumbukiza Yusufu kwenye shimo. Alivyorudi anawakosa ndugu zake, anawaza shimo aende akamtoe Yusufu.
Lakini bila kujua nyuma, wale ndugu zake tena waliwaona Waishmaeli wanakuja wafanyabiashara. Walivyokuja, walivyoona, akasema jamani, kwa nini tusimuuze tukajipatia pesa? Wakaenda tena kumtoa ndani ya lile shimo, wakamuuza kwa Waishmaeli. Yusufu akapelekwa na wale wafanyabiashara waliokuwa wanauza na kununua watumwa. Anarudi Rubeni kutafuta kumwokoa ndugu yake, anakuta hayumo. Rubeni alilia sana, alihangaika sana, na baada ya kuwa wamemuuza Yusufu, walichinja mnyama, lile vazi lake wakalipaka damu, wakarudi nalo kwa Yakobo. Wakamwambia, baba, hebu litambue hili, sio vazi la mtoto wako. Yakobo akaliona, akalitambua, akaomboleza baba yule, akalia sana, akasema bila shaka Yusufu mwanangu amelaluliwa na wanyama wakali. Biblia inasema Yakobo alimwombolezea sana Yusufu kwa muda wa miezi 3. Baada ya hapo tunaona hawa vijana waliendelea na maisha, lakini Yusufu alifunuliwa hatima yake, alifunuliwa mapito yake, yeye atakuwa ni nani. Kwa hiyo katikati ya yale mapito ambayo alikuwa anapitia, alikuwa akikumbuka na kuzitafakari zile ndoto. Yusufu alipata nguvu ya kuvumilia mateso yale, kwa sababu alijua kabisa siku moja ndugu zake watakuja kumsujudia, bila kujali anapitia kwenye magumu gani. Unajua, kuna wakati tunapitia kwenye magumu, tunapitia kwenye changamoto zinatufanya hata tuone kwamba zile ndoto na yale mafunuo yale ambayo Bwana alisema na sisi yamkini vimepotea, yamkini vimekufa, au Mungu alishagairi. Mpendwa, Mungu alichokisema hawezi kukitengua, kwa sababu alilolisema yeye lazima atalitimiza. Maana maandiko amesema ya kwamba kama vile mvua ishukavyo kutoka juu na kuinyeshea ardhi, nayo ikachipusha mazao, vivyo hivyo na neno la Mungu litokalo katika kinywa chake halitamrudia bure. Bwana Yesu asifiwe. Lazima litimize mapenzi yake, lazima lifanye neno lake kile ambacho limeagizwa. Usizimie njiani kwa kusema kwamba hapana, changamoto zimekuwa nyingi, hali imekuwa ni ngumu. Hayo yasikupoteze kwenye mwelekeo, baki katika njia kuu. Lakini pamoja na hayo, unatakiwa umtafute huyo ambaye anaweza kufichua siri, anaweza kufunua mambo ya sirini, ili akuambie hatima ya hayo unayoyapitia na ni kwa nini unapitia hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu wakati ametoka na kuelekea kule Misri, Yusufu aliteseka. Alipopelekwa kule na wale Waishmaeli, Yusufu aliuzwa kwa Potifa, akawa kijakazi wa ndani. Lakini akiwa kule ndani, adui anazidi kuinua vita juu ya Yusufu. Mke wa Potifa anamtamani Yusufu, anatamani kuzini naye. Yusufu alipokumbuka ndoto alikataa, akajua kabisa nikitenda dhambi hii nimeua ndoto zangu. Niwaambie wapendwa, ziko dhambi ambazo zinaua ubaadaye wako, ziko dhambi ambazo zinaua maono yako, ziko.